Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Leo tunaanza jambo jipya, tunaangalia leo tutaitazama Sabato. Kuanzia leo tutaanza kutazama Sabato na tutaongozwa na kichwa kinachosema kwa nini Yesu aliwapinga washika Sabato wa wakati wake? Kwa nini Yesu aliwapinga washika Sabato wa wakati wake? Tutasoma kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 12. Tutaongozwa na sura ya 12 kwa Mathayo Mtakatifu, tutaenda kwa Marko, tutaenda kwa Luka. Kote huko tutapita kuangalia kwa nini Yesu alikuwa anagombana na washika Sabato wa wakati wake. Injili ya Mathayo 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 kuna habari hii. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe? Yesu akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe siku, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato asipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha mkate wa leo, katika jambo hili jipya naamini utafuatana nami na utapata vitu vingi kutokana na jambo hili. Kwa nini nimelileta jambo hili au swali hili mbele yetu? Ni kwa kuwa Yesu alilizungumza mara nyingi jambo hili akipingana na hawa wanaoitwa Mafarisayo. Mafarisayo ni watu gani? Mafarisayo ni walimu wa dini ya wakati ule au viongozi wa dini ya wakati ule. Sasa kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, sijui kulikuwa na waandishi na kadhalika. Hawa walikuwa wanampinga Yesu. Walikuwa wanampinga Yesu sana. Lakini watu hawa walikuwa wameishika Sabato barabara. Yaani walikuwa wameishika Sabato kama Mungu kabisa. Yaani waliitii kweli kweli. Lakini cha ajabu alipokuja Yesu akiwa na wanafunzi wake, siku moja wanapita wanatembea, sasa wakafika mashambani, wanafunzi wakakwanyua mazao ya wenye mashamba wakaanza kula. Sasa wakamwambia Yesu, wanafunzi wako mbona wanafanya jambo hili? Siku ya Sabato kabisa wanafanya hivi. Yesu akawaambia, ninyi mna shida nafikiri. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Anawakumbusha wakumbuke kwamba hata Daudi akiwa na njaa na wenzake waliingia hekaluni wakala vya hekaluni ambavyo vilikuwa vinaliwa na makuhani peke yao. Yaani anachotaka kusema hapa ni kwamba wanafunzi wangu waliona njaa wakala, ni haki yao kula. Kula haina uhusiano na Sabato, kula ni kula. Daudi naye akala mikate kwa sababu alikuwa na njaa, ndani ya hekalu ambayo si kwake, si halali kwake kuila, ila makuhani peke yake. Halafu akawaambia, wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani huinajisi ya Sabato asipate hatia? Anawaambia, anawakumbusha kwamba hata makuhani siku ya Sabato inafika mahali hawatendi vema, wanainajisi, wanaiharibu, wanafanya tofauti na Sabato. Kwa hiyo nawakumbusha, Yesu alikuwa anawakumbusha. Halafu jambo lingine anawaambia, kama anasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu watu hawa wasio na hatia. Yaani kwamba Mungu haangalii Sabato, anaangalia mioyo yenye rehema ndani yao. Yaani ukiwa na rehema ndani yako wewe ni zaidi ya Sabato. Mungu anataka rehema wala si sadaka, wala sio swala la sadaka, lakini anataka rehema ndani yako. Ukiwa na huruma, kuwahurumia wenye njaa, kuwaruhusu wenye njaa kupata chakula, hicho ndicho anachotaka. Alafu anamalizia anasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Maana yake anasema mimi ndio Sabato, ndio mkubwa wa Sabato. Kwa hiyo usihangaike kumlaumu, kuwalaumu hawa wanafunzi walichofanya. Mimi ndio nimewaruhusu. Mimi ndio mkubwa wa hii siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwamba msiogope kuhusu hiyo, mimi ndio mkubwa wa hii Sabato. Sasa baadaye huko tutakakokutana kwenye kipindi kingine, tutaona zaidi Yesu alikuwa anamaanisha nini kuambia mambo haya. Najua utafuatilia na utataka kujifunza zaidi, lakini jambo muhimu ni kwamba tunajaribu kuona kwa nini Yesu aliwalaumu washika Sabato, kosa lao lilikuwa wapi. Huko mbele ya safari tutajifunza pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie utenge muda wako mzuri wa kufuatilia